Leo hii tunaendelea na kipindi chetu
Asante, asante mwandishi.
Ndio.
kinachohusiana na homa ya ini na tunaendelea na mtaalamu wetu
Naomba tukukaribishe tena tuzungumze machache kuhusu hii changamoto ya tunazokabiliana nazo katika kutokomeza ugonjwa wa homa ya ini.
Pius Komba katika kujua changamoto mbalimbali zinazotokeza katika kulikabili tatizo
Ndio mtaalamu.
Na ikumbuke tulizungumza mengi juu ya ugonjwa wenyewe wa homa ya ini,
hili.
Ndio.
lakini tuliainisha afua kubwa ambayo inatumika katika kutokomeza ugonjwa huu ni ya uchanjaji.
Mm. Sawa.
Ndiyo afua pekee na ya msingi ya kutokomeza ugonjwa wenyewe. Kwa hiyo tukaishauri jamii kwamba iwe na tabia kuchunguza kujua hali yao ya maambukizi ya homa ya ini, alafu kama pale atabainika hajapata maambukizi basi waorodheshwe katika chanjo ya homa ya ini.
Ndio. Sawa.
Hii ndiyo afua pekee ambayo itasababisha au utaweza kutokomeza ugonjwa huu kwa ujumla. Lakini kwa nini bado ugonjwa huu unasema maambukizi yake bado yapo kwa juu? Ina maana kuna changamoto kubwa katika kuitekeleza hii afua ya chanjo.
Mm.
Sasa sisi kama watu wa huduma za afya, ndugu mwandishi,
Ndio.
niomba kupitia kwako labda tuzungumze machache juu ya changamoto tunazokabiliana nazo, ili wadau mbalimbali na ikiwa jamii yenyewe iweze kufahamu na iweze kushiriki katika kuzitatua changamoto hizi na kufikia malengo ya kutokomeza ugonjwa wa homa ya ini wenyewe kwa ujumla.
Mm. Sawa mtaalamu.
Changamoto namba moja ni kwamba bado tunao uwepo wa idadi kubwa sana ya watu ambao bado hawajachanjwa. Hii ni changamoto kubwa, ni kutokana tu na tabia tulionayo ya kutokuwa na uchunguzi wa mara kwa mara, alafu pili, watu wengi bado hawajachanjwa.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo bado kuna wimbi hili kubwa hususani ya jamii iliyozaliwa kabla ya mwaka 2002 ambapo chanjo hii ilikuwa bado haijawa sehemu ya mpango wa taifa ya utoaji wa chanjo hii kwa watoto wadogo.
Sawa.
Lakini nini kikubwa kinachochangiwa pia na uwepo wa idadi kubwa ya watu wasiochanjwa ni kutokana na upatikanaji duni wa chanjo yenyewe.
Mm. Mm.
Chanjo ya homa ya ini haipatikani katika vituo vyote. Tukumbuke kuna ngazi za utoaji wa huduma za afya, ikianza kutoka kituo kidogo, yani zahanati, na kuja level ya kati, kituo cha afya upande wa tarafa, hadi hospitali za wilaya na hatimaye mpaka ngazi ya taifa, yani hospitali za taifa.
Mm.
Lakini kimuundo, homa hii ya homa ya ini, nikimaanisha chanjo yake, mara nyingi inapatikana katika hospitali za rufaa za mikoa.
Mm. Mm.
Sasa utaweza kuona jamii kutoka ngazi ya kijiji kuja kupata huduma tu ya chanjo peke yake kwa mtu ambaye hana dalili na asumbuliwi na kitu chochote na hajui kama anaumwa homa ya ini au la, kwa sababu wengi wanayeumwa wanakuwa hawaonyeshi dalili, kwa wanakuwa hawawi na hamasa kubwa ya kufika mbali kuja kutafuta huduma hii.
Mm.
Kwa hiyo upatikanaji wake duni wa chanjo yenyewe pia inakuwa ni changamoto sana ya kufikia malengo ya watu kuto kuchanjwa.
Mm.
Lakini pia kwa nini kuna watu wengi ambao bado hawajachanjwa?
Mm.
Sio tu sababu kwamba vituo viko mbali, lakini chanjo yenyewe pia ina uchangiaji.
Mm.
Kuna gharama kuchangia, nadhani tuliainisha hiyo.
Ndio.
Uchunguzi unapotakiwa kufanya unatakiwa kuchangia gharama.
Mm.
Chanjo yenyewe pia, dozi ya kwanza, ya pili na ya tatu, au utabidi kupata zaidi ya hapo, utabidi uchangie pia gharama.
Ndio.
Sasa jamii yetu kadiri tunavyoona huwa mara chache sana tunaihamasisha, kwa sababu masuala ya matibabu hatuyategemei mara kwa mara kwamba ni vitu ambavyo vinatokea bila kupanga. Wakati mwingine ni dharura, maradhi yanakutokea kwa dharura, lakini swala la chanjo na uchunguzi inabidi iwe sehemu ya ratiba ya mtu binafsi kufuatilia, lakini hatuna desturi hiyo kwa watu tuliokuwa wengi ya kwenda hospitali au kituo chochote cha afya kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa siha na kujitambua hali yetu ya maambukizi ipoje.
Ndio.
Lakini nani anayeweza kufanya hivyo kama unachangia gharama?
Oh.
Kwa hiyo jamii kutokana na kuchangia gharama inakuwa kidogo na ugumu wa kwenda kuiangalia kuipata hii huduma ya chanjo ya homa ya ini. Kwa hiyo hii pia ni changamoto kutokana na gharama ambayo inahusianisha na swala zima swala la uchanjaji. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa nini jamii sasa inashindwa kufahamu umuhimu wake? Hapo tunaona kuna gepo hapo.
Mm.
Changamoto bado kubwa ni swala la elimu.
Asante.
Watoa huduma za afya tunajitahidi kutoa elimu, lakini bado hii huduma, hii elimu haijafika kiwango cha kutosha kwa jamii kuhamasika kupata kuona umuhimu kwanza wa janga lenyewe, kuona hatari ya janga lenyewe la homa ya ini, na jamii ikachukua hatua za makusudi sasa kufika kwenye vituo vya afya na kufanya uchunguzi na hatimaye kupata chanjo. Kwa hiyo bado elimu haijafika vya kutosha miongoni mwa jamii.
Lakini kwa nini elimu haijafika vya kutosha miongoni mwa jamii? Sababu pia zinaweza kuwa nyingi, mbili tatu tunaweza kuziainisha hapa, ikiwa na pamoja labda na nyenzo zenyewe, nyenzo za utoaji wa elimu, mabango, vipeperushi na vitu kama hivyo ambavyo jamii inaweza kuhamasika mara kwa mara, ukaipata peperushi labda kupitia magazeti, wakasoma, wakajaribu kuona hali ya ugonjwa wenyewe ukoje, hatari zake, dalili, unaeneaje, tunafanyaje kupambana nao, umuhimu wa chanjo yenyewe. Bado jamii yetu kifupi haijaweza kufikiwa kutokana na nyenzo duni za utoaji wa elimu. Lakini swala la elimu haliishii tu kwa nyenzo, bali kuna washiriki wadau kama ninyi hapo tunavyozungumza sasa, ndugu mwandishi.
Ndio.
Ninyi pia ni wadau muhimu, lakini hatuwezi kuliongelea pamoja na ninyi kwamba bado media zenyewe hazijafanya vya kutosha, kwa sababu tunaitegemea vyombo vya habari ndio viwe nao mstari wa mbele katika kusaidiana na sisi watoa huduma za afya katika kufikisha elimu Kwa hiyo kampeni inapoendeshwa tunaitegemea vyombo vya habari ndio vitusaidie kufikisha elimu kwa jamii.
ujumbe.
Lakini bado japo zinafanyika, lakini bado haijapewa kipaumbele kikubwa miongoni mwa vyombo vya habari vilivyo vingi kuvizungumzia homa ya ini. Mara nyingi huwa tunaenda na upepo. Tumeipiga sana, tumejitahidi sana katika upande wa uviko 19, jamii ikahamasika na inafahamu ugonjwa na inachukua tahadhari. Lakini ugonjwa huishii kwa uviko 19 tu, hii inabidi kwa magonjwa yote. Kwa hiyo uviko 19, lakini pamoja na magonjwa mengine kama hili homa ya ini ambayo bado inaendelea kusambaa na kuwa tishio miongoni mwa jamii. Kwa hiyo media bado ambao wadau muhimu katika utoaji wa elimu bado hawajashiriki vyema. Kwa hiyo hii moja pia ya changamoto.
Sasa nyie kwa upande wenu mnachukuliaje ile fursa iliyotolewa hivi karibuni na Shirika la Afya Duniani la kuutangaza ugonjwa wa homa ini kama moja ya magonjwa makubwa na kuiondoa ukimwi? Nyie mnachukuaje fursa ile labda katika kuandika maandiko ili watu waangalie jinsi gani wanaweza kuwasaidia nyie, sababu kama Shirika la Afya Duniani limetambua kwamba ugonjwa wa ini ni tishio, sasa nyie mnatumiaje fursa hiyo kushirikiana na Shirika la Afya Duniani katika kutoa elimu na chanjo kuhusiana na ugonjwa huo?
Ndugu mwandishi, kwanza umezungumza jambo la msingi sana, jitihada kubwa ambazo zimechukuliwa na Shirika la Afya Ulimwenguni. Nasi kama watoa huduma tukiwa wadau wa mstari wa mbele tunalitekeleza hilo. Ambapo nakumbuka tulipokuwa tukiadhimisha wiki ya homa ya ini duniani, ambapo kilele chake kilifikia tarehe 28 mwezi wa 7. Kwa hiyo sisi kama watoa huduma huwa tunachukua hiyo fursa pia kuihamasisha jamii.
Sawa sawa. Labda mtaalamu, una nyongeza yoyote kuhusiana na swala la homa ya ini? Hello?
Ya hospitali ili kuifikia jamii karibu na maeneo yao ya kazi, karibu na makazi yao, na kufanya uchunguzi wa bure. Huwa tunakuwa na kampeni za namna hiyo sisi kama watoa huduma za afya, ili kujaribu kuamsha wa jamii wafahamu kwamba wanaweza wakawa katika hali ya kawaida wakaendelea shughuli zao za kila siku, lakini wakawa tayari wana maambukizi ya homa ya ini, kwa sababu takwimu zinaonyesha hivyo. Watu wapo wengi ambao wanafika kushtuka wakati wakifika kuwasaidia ndugu zao wakiwa wana uhitaji wa damu, lakini baadaye anaambiwa damu yako haifai kuchangia kutokana na maambukizi ya homa ya ini. Kwa hiyo sisi kama watoa huduma za afya tukukaa hivi hivi, na Shirika la Afya Duniani limetupa tena nguvu na motisha kubwa ya kuendelea kuisimamia kitendo cha kuitangaza homa ya ini ni janga la kimataifa. Sasa tuanze kushirikiana kwa pamoja kupambana na sisi kama watoa huduma za afya ndio tuliokuwa mstari wa mbele, basi tunajitahidi.
Huyo ni mtaalamu wa afya wa elimu na chanjo Bwana Pius Komba alipokuwa akitoa ufafanuzi kuhusiana na ugonjwa wa homa ya ini. Nikiripoti kutoka Pwani, mimi ni Beni Komba.